Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wabarakatuh.
Karibu kwa mara nyingine ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha maswali mezani kinachokuwa hewani kila Ijumaa saa 1 kamili asubuhi katika TV ya BANUUSIRAAJ Madrasa. Mtakuwa na mimi mwendeshaji wa kipindi kwa majina naitwa Salha binti Ali binti Kisuguru. Nitakuwa na wageni wangu ambao nitaomba wajitambulishe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Fatma Ali Hassan, nasoma Almadrasatul Ikhtisam iliyopo Mbagala Kiburugwa, Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Mkulthum Omar, nasoma Madrasa Ikhtisam iliyopo Mbagala Kiburugwa, Dar es Salaam.
Baada ya utambulisho wa majina yao, kwa sasa tutaingia katika kipindi chetu cha maswali mezani. Swali la kwanza nitakuwa nikimuuliza ndugu yangu Fatma. Kuna kesi nyingi sana katika mahakama za kiserikali na mahakama za kidini zinazosimamiwa na kadhi, ambazo kesi hizo zinahusisha wanandoa wawili waliotengana. Kwa mume kutoa talaka, imeonekana kutowapa chochote wanawake katika mali mpaka wanaamua kushtaki. Je, hilo jambo katika sheria ya Uislamu, je, lipo? Na kama lipo linaitwaje? Na kuna moja akina mama aliyeniuliza swali hili.
Dada Salha, nashukuru kwa swali lako na mimi nalijibu kama ifuatavyo. Hakika hili jambo katika sheria za Kiislamu lipo, na hili jambo linaitwa muta. Hakika hili jambo la muta ni kitu ambacho huwa wanawake wanahafirika sana kunako jambo hili pindi inapotokea kuachana na wale waliokuwa waume zao. Muta ipo na imeelezewa sehemu nyingi katika Qur'an na haikuwekewa kiwango maalum. Kwanza ijulikane kwamba ni lazima muta hata kwa mwanamke ambaye si lazima kupewa chochote katika mahari. Mfano, mtu kaoa kisha kabla ya kumwingilia mke wake wakaachana, na kuachana kumesababishwa na huyo mwanamke, huyu hatopewa mahari, ila muta atapewa kama kawaida, maarufu kama kiinua mgongo au kutoka nyumba. Na ushahidi ni aya isemayo la junaha alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna au tafridhu lahunna faridatan wa matti'uhunna ala almusi'a qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu mata'un bil ma'ruf. Hakuna ubaya juu yenu waumini pindi mtakapoacha wanawake muda wa kuwa hamjakutana nao kimwili au kuwapangia kiasi cha mahali ya kuwapa. Wapeni mutaa zao, kwa mwenye uwezo atatoa kutokana na uwezo wake, na asiyejiweza atatoa kutokana na uwezo wake. Na hakika ijulikane mutaa ni lazima kwa mwanamke yoyote aliyeachika, haijalishi yeye ndo sababu au sio sababu. Na ushahidi ni aya isemayo walilmutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Na wanawake wenye kuachwa wapewe muta, yaani vitu kwa wema, na ni haki juu ya wamchao Allah. Ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat, enyi wale walioamini pindi mtakapowaoa waumini wa kike, thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddati ta'tadunaha, kisha mkawaacha kabla ya kukutana nao kimwili. Kwanza hawana ida zozote watakazokaa. Famatta'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila, wapeni mutaa zao na tenganeni nao kutengana kulikokuwa kuzuri. Na hili jambo limekuwa too much, wanaume kuwaacha wake zao kisha hawawapi kitu chochote, wakienda kushtakiwa unasikia hamna imani. Imani ni mambo sita tu, na katika hayo sita kushtakiwa mwenye deni la muta halimu. Wapeni watoto wa watu mutaa zao, na hili jambo wanawake litangazeni sana.
hususan katika mikusanyiko yenu ya taalimu na vikundi mbalimbali, ili kila mwanamke alijue. Na wewe mama uliyemuuliza dada Salha, na kushauri nenda mtaa wa Lumumba Kariakoo, katika ofisi ya kadhi wa mkoa au Sabasaba kwa Mangaya Shekhe Mnyasi, haki utaipata mama. Dada Salha, nimemaliza kulijibu swali lako.
Nashukuru dada Fatma, jibu ulilolitoa nimelielewa vizuri. Hata ndugu watazamaji wa kipindi chetu na hakika wamekuelewa vizuri. Na hapa kuna swali la pili ambalo atatujibia ndugu yangu Ummu Kulthum. Kuna dada kauliza hivi, mwanamke aliyeachwa na mumewe wote wakiwa hai, hivi na yeye ni lazima avae nguo nyeusi au nguo ya rangi moja tu? Maana kuna ndugu yake hivi ninavyokuambia Ummu Kulthum yupo ndani tu kakalishwa, hatakii kufanya lolote mpaka eda iishe. Tunaomba tusaidie, eda ya huyu mwanamke ataikaaje?
Nashukuru dada Salha, na mimi nitakupa majibu ambayo hayana ikhtilafu za wanazuoni ndani yake. Hakika mwanamke ambaye ataachwa na mume wake sio kufiwa, hapana, wameachana mume akiwa hai na mke akiwa hai, eda yake itakuwaje? Hapa cha kwanza tutakachokiangalia, je, huyo mume ashawahi kumwingilia? Tunakuta ndio. Anatokwa na haidhi? Ndio. Mimba hana? Ndio. Huyu tunampeleka Suratul Baqara aya ya 228, wal mutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, wanawake wenye kuachwa watangojelea kwa nafsi zao twahara tatu. Huyo tumemaliza. Itakapokuwa hatokwi na haidhi kwa udogo wake au ukubwa wake, kisha fika rika la kutotokwa na haidhi, huyu tunampeleka Suratul Talaq aya ya 4, wallai yaisna minal mahid min nisaikum inirtabtum fa'iddatuhunna thalathata ashhur wallai lam yahidna, na wale waliokoma kutoka na hedhi zao katika wanawake wenu, kama mtakuwa na shaka, eda zao ni kukaa miezi mitatu. Na wale ambao hawajatokwa na hedhi, ina maana wanakaa miezi mitatu hiyo hiyo. Itakapokuwa umeoa wewe mwanaume na bado hujawahi kukutana kimwili na mkeo, sijui mmekaa siku moja au sita au mwaka au miaka tena mingi tu ya kutosha, alafu ukamuacha. Ukimuacha tu mwingine anaoa hapo hapo. Ushahidi ni aya Suratul Ahzab aya ya 49, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddati ta'tadunaha. Enyi wale walioamini, pindi mtakapowaoa wanawake wenye kuamini kisha mkaapa talaka kabla ya kuwaingilia, basi hamna eda juu ya wanawake hao mtakayoihesabu juu yao. Ikiwa mjamzito, yaani ana mimba, huyu katika maelezo yangu atakuwa wa mwisho. Eda yake ni kuzaa ile mimba inayotokana na mumewe, sio ya muhuni tu huko ukaiweka iwe ya mumewe. Ushahidi tunautoa Suratul Talaq aya ya 4, wa ulatul ahmal ajaluhunna an yadhahna hamlahunna, wanawake wenye mimba muda wao ni kuzaa mimba zao. Wallahu a'lam.
Na hayo ya kuvaa nguo ya rangi moja na kupaka mafuta hayana muhimu sana kwa kuwa hajafiwa huyu. Nimemaliza majibu ya swali lako.
Nashukuru dada Umu Kulthum, jibu ulolitoa nimelielewa vizuri. Hata ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu na hakika wamekuelewa vizuri. Wageni wangu, mmenitosheleza kwa majibu yenu, sina la ziada hapa. Hata ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu na hakika wamewaelewa vizuri. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri nyinyi na wazazi wenu.
Amin.
Pamoja na walimu wenu, hususan Sheikh Yahya bin Siraj bin Ahmad Saganya.
Amin. Amin.
Ndugu wafuatiliaji wa YouTube chaneli yetu ya BANUUSIRAAJ Madrasa, nawashukuru sana. Tutaonana katika kipindi kijacho. Usisahau kucomment, kushare na kusubscribe. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.